Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqihi nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Kina mama na kina dada, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wetu mlezi mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Lakini pia tunapaswa kumsalia na kumsalimia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeandaa muhadhara wetu huu wenye mada ya riayatul islami lilmar'a, yani nafasi ya mwanamke katika Uislamu, yani namna ambavyo Uislamu ulivyomwengaenga na kumchunga mwanamke wa Kiislamu. Tutatumia risala ambayo imeandikwa na Sheikh Abdullah bin Jarillah bin Ibrahim Al-Jarillah rahimahullah. Risala yake hii ameita Mas'uliyatu almar'ati almuslima, yani jukumu la mwanamke wa Kiislamu. Amesema rahimahullah kwamba jaa alislam wa ahlu aljahiliyati yakrahuna aluntha wa yubghidunaha, umekuja Uislamu hali ya kuwa watu wa zama za ujahilia, kwa maana wale ambao hawakuwa Waislamu kipindi kile, walikuwa wakimchukia mwanamke na walikuwa hawampendi kabisa. Yaani zama zile ilikuwa zimetawala ujinga huo wa kwamba mwanamke si lolote si chochote katika jamii, lakini Uislamu ukaja kumkomboa kutokana na idhlali hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Suratu Nahli aya ya 58, katika kuelezea namna ambavyo hali zilivyokuwa wakati huo wa ujahilia, amesema wa idha bushira ahaduhum bil untha, na anapopewa habari mmoja wao kwamba amepata mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, hubadilika uso wake na kupiga weusi, hali ya kuwa anahuzunika kabisa na amejawa na hasira. Kwa nini? Kwa sababu kaambiwa umepata mtoto wa kike, anakasirika. Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih, anajificha ficha kwa watu, hataki aonane nao, anaona haya, anaona aibu kutokana na jambo baya alilobashiriwa. Sasa hali hii iliwapelekea mpaka ikawa wanaona bora wamzike yule mtoto wa kike ili ile aibu isije ikaenea katika mtaa. Kwa hiyo fayudfinunaha wa hiya hayya, walikuwa wakimzika hali ya kuwa yuko hai kabisa. Faharrama alislamu dhalik, kwa hiyo Uislamu ukaja kuliharamisha jambo hilo, ila raf'i sha'niha wa daa ila raf'i sha'niha wa tahqiqi karamatiha. Uislamu sasa ukaja kutukuza jambo la mwanamke na kuutukuza utukufu wake na heshima yake. Kwa hiyo mwanamke kabla ya kuja utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika hali hiyo, hapendezi katika jamii, anaonekana kwamba ni kama vile ni mzigo katika jamii au ni mtu ambaye anakuja kutia dosari katika familia. Sasa ndiyo maana walikuwa wakimchukia, walikuwa wanamchukia, wanaona kwamba ameleta idhlali. Sasa mpaka inapelekea jambo hilo la kumzika hali ya kuwa yuko hai. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amesema katika Suratu Takwir kuanzia aya ya 8 mpaka ya 9, amesema wa idha almaw'udatu su'ilat, na pindi Yule mtoto aliyezikwa, mtoto wa kike aliyezikwa yuhai, atapokuja kuulizwa siku ya Kiyama, bi ayi dhanbin qutilat, kwa dhambi gani ameuliwa mtoto yule? Itafikia siku hiyo atakuja kuulizwa huyu, kwa nini wewe umemuua mtoto wako wa kike bila ya dhambi yoyote? Sasa hii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameieleza kwa sababu yalikuwa yakitokezea mambo haya. Sasa hapa kuna kisa ambacho kinasimuliwa sana, ningependa kutanabahisha kwamba Saidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alipokuwa katika zama za ujahilia alikwenda akapewa na yeye taarifa kama hii ya kwamba amepata mtoto wa kike. Basi alichukia na akaamua kwenda kuchimba shimo huko huko, aondoka na mwanawe pale Maka, akaenda mbali huko akachimba shimo akawa anamfukia yule mtoto. Sasa yule mtoto kutokana na mapenzi ya mzee wake, basi ule udongo uliokuwa unamrukia Saidina Omar anampangusa yeye. Nafikiri tuliwahi kukisikia kisa hicho. Sasa kisa hichi sio kisa sahihi, kinasimuliwa tu, lakini sio kisa sahihi, haikusihi hiyo kutoka kwa Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kuyafanya mambo kama hayo, lakini ni mambo ambayo yalikuwepo katika zama hizo na watu wa ujahilia walikuwa wakiyafanya, na ndiyo maana yakakemewa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba wale waliozikwa waliokuwa hai watapokuja kuulizwa kwa dhambi gani wameuliwa. Sasa katika kuja kumheshimu na kumtukuza mwanamke, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man ala jariyatain, mtu ambaye atakaelea vijakazi wawili, yani watoto wawili wa kike, hatta tablugha, mpaka wakabaligha watoto wale, jaa yauma alqiyamati ana wa huwa kahatain, atakuja mtu huyo siku ya Kiyama, mimi na yeye tutakuwa kama hivi. Wa dhamma asabi'ahu, yani akakunja vidole vyake, yani tutakuwa pamoja mimi na mtu ambaye aliyekuwa na watoto wa kike wawili akawalea vizuri mpaka wakabaligh, na tena akawaozesha, kwa maana wamekuwa vizuri, wamekulia katika maadili mazuri. Basi mtu huyo atakuja siku ya Kiyama yuko karibu, yuko pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii rawahu Muslim, imepokewa na Imam Muslim. Hadithi hii inatuonesha heshima ya mwanamke, heshima ya mtoto wa kike, kwamba kumbe inatakiwa sisi tuwalee vizuri hawa. Kumbe tukiwalea vizuri tutakuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam yauma alqiyama. Sasa ile ikaanza kuondosha taratibu zile imani potofu za kuona kwamba mwanamke wa Kiislamu au mtoto wa kike hana thamani yoyote katika dini wala katika dunia. Na taban kila mmoja katika wale waliosilimu walikuwa wakiwa na shauku kabisa, walikuwa wana raghba ya kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallama peponi. Mpaka mmoja wao akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, inni as'aluka murafaqataka fil janna ya Rasulullah, mimi ninakuomba urafiki wako peponi ya Rasulullah, sina jambo jengine ninachokuomba mimi niwe rafiki yako, niwe karibu na wewe tu peponi. Alimwambiaje Mtume sallallahu alayhi wasallam? Fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, basi nisaidie mimi juu ya nafsi yako kwa kusujudu sana, yani kwa kusali sala za sunna kwa wingi kabisa. Ukifanya hivyo utakuwa karibu na mimi peponi. Kwa hiyo ni jambo ambalo walikuwa na hamu nalo, ni jambo ambalo walikuwa na shauku nalo, kuwa karibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi. Sasa ndio maana ikaja kwamba sasa yule atakayewalea hao watoto wa kike wawili tu mpaka wakawa wakubwa vizuri wakajitegemea, basi Siku ya Kiyama atakuja mtu huyo, mimi tuko hivi pamoja, kuwapa yale matumaini yao kabisa. Kwa hiyo yale sasa yakaanza kuondoa zile fikra potofu za kwamba mtu akibashiriwa mtoto wa kike anakasirika, hana furaha na mtu, anajificha. Sasa mtu akawa anatembea kifua mbele akiambiwa kwamba amepata mtoto wa kike kwa sababu mtoto wa kike huyu ndiye ambaye atayekuja kuzaa huo umma unaotegemewa. Pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akakazia katika hili pale aliposema, man ibtuliya min hadhihi albanati bishai'in, yule ambaye atakayejaribiwa kupewa hawa mabinti, sawa eh? Maana ndio ilikuwa mtihani wakati huo kupewa watoto wa kike, sawa eh? Maana inaonekana watoto wa kike hatuweza kupigana vita, watoto wa kike watakuwa wao wanachukuliwa tu kwa maana wanaolewa na basi. Ilikuwa majukumu ya wakati huo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kwa njia ile ile kwamba atakayejaribiwa kupewa mabinti bishain, kitu chochote kile, amepewa mtihani huo, pengine amepewa watoto wa kike watupu, sawa eh? Fa ahsana ilayhinna, akawafanyia ihsani watoto wale wa kike, kunna lahu sitran minan nari, watakuwa watoto hao kwamba ni stara yake kutokana na moto, watakuwa ni kizuizi kutokana na moto. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim. Sasa hapa katika zama za Makka watu walikuwa wanasilimu kiukweli kabisa. Taban wote waliyachukua na kuyabeba haya mafunzo ya kwamba kumbe sisi tukiwalea vizuri hawa watoto wa kike watakuja kuwa ni kinga kwetu kutokana na moto. Kwa hiyo tukikingwa na moto, manake sisi tutaingia peponi. Kwa hiyo yale yakawa yanarejesha heshima ya mwanamke katika jamii na heshima ya mwanamke katika hii dunia. Sasa hapo ndipo utakapoona sasa yale madai ya kudai ya kwamba wanawake labda wanakandamizwa na Uislamu. Je, ni kweli au si kweli? Ukiangalia historia hii utajua namna Uislamu kwamba kweli ulikuwa unawakandamiza wanawake au Uislamu umekuja kuwatukuza na kunyanyua shani yao na jambo lao. Taban, majibu mtakuwa nayo nyinyi. Majibu mtakuwa nayo nyinyi, na kadri tutavyoendelea ndivyo tutavyokuja kupata majibu zaidi na zaidi. Jambo la pili, jaa alislam, umekuja Uislam, wa ahlul jahiliyati la yuwarithuna almar'a. Ilikuwa zama hizo za ujahilia walikuwa hawamrithishi mwanamke, yaani hana haki ya kumrithi mtu yoyote katika familia, yaani yeye yupo tu, labda arithiwe. Tutakuja kuona kwamba bali yeye ndo anorithiwa, anachukuliwa kama ni sehemu ya mali tu, sio kwamba ni binadamu ambaye ana haki zake za kurithi na kadhalika. Sasa Uislamu ukaja, fa'ataha haqqaha min almirath, ukaja ukampangia haki yake maalum katika urithi, qalilan kana au kathira, ikiwa mali hiyo iliyoachwa ni kidogo au ni nyingi, lazima kuna fungu lake amewekewa. Ikiwa ni mke na ambaye amefiwa na mume ambaye ana mtoto, basi atapata thumun 1 ya 8. Kama yule aliyekufa hana mtoto, kwa maana mume aliyefariki hana mtoto, basi yeye atapata robo ya ile mali. Sawa eh? Tuangalie namna ambavyo Uislamu ulivyompa haki mwanamke. Kwa hiyo ikiwa ameacha kingi, ameacha kidogo, yeye fungu lake pale lipo. Ukija upande mwingine utakutia kwamba mwanamke huyo huyo akifiwa na mwanawe, Basi yeye atakuwa ni mama sasa. Kwa hiyo mama anapata ima thuluth au anapata sudus. Mafungu hayo inategemea na wale ambao waliokuwepo pamoja na mama yule. Ikiwa maiti yule ameacha watoto, basi mama yule atapata sudus, kwa maana 1/6 ya mali ya mtoto wake. Ikiwa hakuacha watoto, basi atapata 1/3, thuluth ya mali. Sawa? Hivi ndivyo Uislamu ulivyokuja kumtukuza mwanamke. Sio kwamba ni mtu wa kurithiwa tu, hapana, na yeye ana mafungu yake maalum. Sasa kama si Uislamu, manake mwanamke angekuwa anakandamizwa tu, angeendelea kukandamizwa, ikawa hakuna cha kumuokoa. Amesema Allahu subhanahu wa ta'ala, lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun, yani wanaume watakuwa na fungu katika vile ambavyo vilivyoachwa na wazazi wawili na jamaa wa karibu. Mali iliyoachwa na jamaa wa karibu na wazazi wawili, basi wanaume wana mafungu yao watayopata. Walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun, na wanawake pia nao watakuwa wana mafungu katika kile kilichoachwa na wazazi wawili na jamaa wa karibu. Mimma qalla minhu au kathur, katika kile ambacho kilichokuwa ni kichache au kilichokuwa kingi. Nasiban mafrudha, ni fungu ambalo lililofaradhishwa, limelazimishwa fungu hilo, lazima apewe, kama ilivyo katika Suratu Nisai aya ya 7. Suratu Nisai hiyo katika matukufu kwamba katika Qur'ani kuna sura ya wanawake, lakini hukutii sura ya wanaume. Sasa tuangalie namna ambavyo Uislamu ulivyomtukuza mwanamke. Na katika aya tunaona hapa kwamba mwanamke atakuwa ana fungu katika walichokiacha wazazi wawili. Hatukutoa mfano kwamba ikiwa yeye ni mtoto mathalan, mtoto wa kike ameachwa peke yake na mzee wake, mzee wake amefariki, yuko yeye. Tunajua anapata mafungu mangapi? Tunajua anapata fungu gani? Ni nusu ya mali anaipata mtoto wa kike. Nusu ya mali inarudi kwa mtoto wa kike ikiwa hakuna mwingine aliyeachwa pale, hakuna mtoto mwingine aliyeachwa. Tunaona namna Uislamu ulivyomtukuza mwanamke na kwamba yeye anaweza akamiliki. Lakini pia ikiwa ni wanawake kuanzia wawili na kuendelea, wako wao tu, hakuna mtoto wa kiume, wanamrithi mzee wao, basi watapata thuluthi mbili ya mali. Yaani ile mali inagawiwa mafungu matatu, mafungu mawili mazima yanakwenda kwa hao watoto wa kike kumrithi mzazi wao. Walinisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun, na wanawake watakuwa wanafungu katika kile walichokiacha wazazi wawili na jamaa wa karibu. Mafungu ndo hayo, na mafungu mengineyo ambayo ukisoma faraidh au ukisoma ilmu ya mirath ndio utajua hasa namna alivyothaminiwa mwanamke katika kupewa mafungu ya mali. Na Uislamu umekuja kumkomboa mwanamke, haukuja kumkandamiza. Nukta ya tatu ni kwamba jaa alislam, umekuja Uislamu, wa ahlu ljahiliyati yarithuna nisaa karhan. Umekuja Uislamu hali ya kuwa watu wa ujahilia wakimrithi mwanamke kama vile wanavyorithi mali. Tena hata akichukia yeye, hamtaki yule, atalazimika tu, lazima atakwenda, kwa sababu ndivyo watu walivyo, ndivyo jamii ilivyo. Kwa hiyo ilikuwa mwanamke anapokufa mumewe, anakuja mmoja katika warithi, fayulqi alaiha thauban, anamrembelea tu nguo yake, ikiwa kilemba, ikiwa nini, anamtupia tu pale. Akishamtupia basi anasema huyu wangu. Wayaqulu warathatuha, na watasema wale warithi wake, warithtu malahu, nimemrithi, warithtuha kama warithtu malahu, nimemrithi huyu kama nilivyorithi mali ya marehemu, pengine kakaangu au marehemu baba yangu. Manake hata vile hiyo fedheha ilivyozidi na ujahilia, manake mtu anamrithi hata mke wa baba yake alikuwa anamrithi, mama yake anamrithi, kwa maana mama yake wa kambo eti anamrithi kwamba ni kama mali aliyoiacha baba yake. Ni uchafu wa hali ya juu kabisa. Hurrimat alaikum ummahatukum, Allah subhanahu wa ta'ala anasema mmeharamishiwa mama zenu. Na mama sio awe lazima yule aliyekuzaa tu, bali hata yule mke wa baba yako pia ni mama yako. Kwa hiyo mmeharamishiwa hao, ummahatukum wa banatukum, na watoto zenu na kadhalika, ila akhiri alaya. Kwa hiyo hawa walikuwa wakiwarithi wanawake wanapofiwa kama vile wanavyorithi mali za wale marehemu. Kwa hiyo faharama alislamu dhalik, Uislamu ukaja kumkomboa mwanamke hapo na kuliharamisha jambo hili. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la yahillu lakum an tarithu nisaa karha, haihalaliki kwenu nyinyi, kwa maana ni haramu kwenu nyinyi kuwarithi wanawake kwa nguvu, kwa kuwateza nguvu hali ya kuwa wanachukia. Si halali kwenu nyinyi kufanya jambo hilo, ni haramu, kama ilivyo katika Suratu Nisai aya ya 19. Je, Uislamu umekuja kumkandamiza mwanamke au umekuja kumtukuza na kumkomboa? Jawabu mnalo nyinyi. Nukta ya nne, jaa alislam, umekuja Uislamu. Walarabu fi jahiliyatihim ya'dhiluna almar'a, na walikuwa Waarabu katika zama za ujahilia zao za ujinga wakimzuia mwanamke na wakimzuilia haqqaha, haki yake. Kwa hiyo fayamna'u ar-rajulu mutallaqatahu min az-zawaj, kwa hiyo mtu anaweza kumzuia yule mtalaka wake asiolewe. Anamzuia mtalaka wake, kashamuacha huyo, lakini anamzuilia asiolewe na mume mwingine, hatta tarudda alayhi jamia ma anfaqa alayhi, mpaka amrejeshee vile vyote alivyompa, vile vyote alivyompa, ikiwa mahari, ikiwa matumizi aliyompa, maisha yake, vyote eti amrejeshee, ndipo aweze kumruhusu aolewe na mume mwingine. Sasa hii si dhulma, eh? Hii ni idhlali ya hali ya juu kabisa.